Sikuachilii.
Bro, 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 please, please. Ona, bro.
Nakwambia nitakuua wewe.
Ona, ona, ona.
Sina nakwambia wachana mimi.
Sawa, ni hivyo, mwache tu, mwache.
Eh? Bro, saa hii.
Sikiliza, acha kunifanyia hivyo, acha kunifanyia.
Sasa unataka uone hawa watu wakiona hizi mambo tunafanya hapa.
Hapana, hapana, acha kunifanyia hivyo.
Tuende kwa nyumba tukamalizane.
Hapana, acha kunifanyia hivyo.
Unajua mimi nishamalizana na wewe tafadhali.
Nisikilize. Hapana, hakuna cha kumalizana na mimi. Nisikilize, nakuomba nisikilize.
Si nimekupea kijana wewe kama ni wewe unataka.
Nisikilize. Hapana, simtaki, simtaki, nisikilize. Usikilize, ni juu maybe anakuogopa juu unakuwaga mhash.
Nakuuliza ni tabia gani unafunza mtoto wangu?
Unajua anajua unakuwa mhash pia.
Yaani wewe unaniharibia mtoto.
Sita kwa lakini hapana, nipe simu.
Kaa pamoja tukiwa wawili, cause kuwapea mkiwa wawili I find it weird. Please boss, please, usimuumize. Please. Okay, usimuumize.
Sasa utaniambia nisimuumize na unasikia sasa?
Si wewe umeniambia nikusomee. Si umeniambia nikusomee.
Unasikia kitu ya kwanza unaniambia niachane na yeye.
Eh.
Ni wewe unasoma.
Si wewe ndo umeniambia nikusomee.
Nimekwambia yeye anichitingi, si ndio? Ndio huyo sasa ananicheat.
Nipe simu.
Ikuwe ni yangu ama yeye. Sisi wote tuna read DNA moja. So hata boss, tafadhali usimpige. Please, usimpige. Si umeniambia nikusomee.
Hebu nikuulize.
Lakini si nipe simu yangu tuende.
Ngoja. Hebu nikuulize. Wewe unasikia vile mtoto wangu Grace ananipeleka kwao. Kupeleka rasio huko. Ananipeleka Kiambu. Kumbe Grace ni wa Murang'a. Uliniambia huyu alikuja hapa mama Grace. Mimi nilikataa.
Wewe according to wewe umekuja kuona kweli yule ndio mama ya Grace according to wewe.
Mimi nimeona hivyo. Nimeona hivyo. Nimeona hivyo. Hivyo huyo ni mama Grace.
So wewe ulikuwa unataka tufanye nini sasa?
Nataka unitie yeye. Umwambie akuje kama itawezekana. Kama atakubali, akuje tuongee na yeye.
So unataka kuomba msamaha ndugu yangu?
Nataka kumuelezea vile nimejua.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Nisaidie nifungie mlango hapa tafadhali. Yes, your director, no tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Imekuwa muda mzuri. Naweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona his mercies, eh? Nimeona mkono wa Bwana kwa sababu mambo yamekuwa mengi na yeye mwenyewe akayamaliza kivyake. So kwa wale ma clients ambao wanani reach out wananiambia, "Director J, I want to invest kwa kashamba mahali fulani. Nimesikia ukiongea kuhusu kuna shamba za Nairobi, shamba za Kitale, shamba za wapi na wapi na wapi. Nataka kashamba kenye naweza lima." Tafadhali continue doing that. Soon tunaingia kwa field tuwaletee uhondo yenyewe, niwaelezee hizo ma plots venye zinauzwa na nini na nini na nini. But for now, let me appreciate your concern. Nawashukuru sana, Mungu awabariki mahali popote mlipo. Leo hii niko na client ambaye is a very wonderful one, a very wonderful man, Mister. Yaani leo umenipea ruhusa nikamaliza introduction yangu kama hujaniingililia. Nimeshukuru sana bwana. Kumbe unaweza humble.
Mimi nakuwa mwambo. Mimi nakuwa mwambo nikiwa sina stress.
Sasa hivi una stress.
Ziko? Ziko saa hii nimekutafuta.
Ehe. Karibu sana ndugu yangu. Mimi nafurahianga nikiona simu yako. Vile nimeona umeniambia unataka tuongee. Eh? Nataka tuongee. Yaani wewe hujai niambia unataka tuongee, unakujanga, oh, sijui ni nini unaniitia huko, ni nini unaniambia nini, lakini leo umehama.
Sikuwa nakuita tuongee. Nilikuwa okay, kuna kitu nimekuja kukuelezea.
Karibu.
Asante.
Nice.
Na nimekuja sababu ya zile mambo nimeona. Nakumbuka siku nyingine hapa tukiongea na wewe na nikakuelezea nikakwambia sitaingia hiyo ofisi tena. Nilikasirika. Nilikasirika kabisa.
Lakini umeingia tena.
Nimekuja tu sababu saa hii kuna zile mambo sasa zimefuata hiyo kitu.
Ehe. Ehe. Okay.
Nimekuwa kwa harakati za kutaka kujua nani huyu Grace, huyu mwanamke.
Ehe.
Amenifanyisha kazi mbaya. Grace ananipeleka kwao.
Kupeleka ruracio huko. Ananipeleka Kiambu. Kumbe Grace ni wa Murang'a. Ah, hii si mambo ya kucheka.
Bwana, si wewe.
Ah, hii si ya kucheka tafadhali.
Kitu kinanichekesha mzee, pole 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 mzee. Lakini kitu kinanichekesha ni wewe mwenyewe ulisema ule mama ni mkora. Sasa umeamini ule ndio mama ya Grace?
Okay, mimi naongea ama ni wewe?
Sawa. Pole. Sawa, endelea.
Na kuelezea vile mambo iko. Uliniambia huyu alikuja hapa mama Grace. Mimi nilikataa. Na nilikuwa na rights zangu za kukataa. Sababu Grace ni mtu mkubwa. Ni mtu mwenye anaweza ziongea na unaambia mtu tu kwa sababu tu uniambia nikupeleke kwangu kwa nyumba. Niende nikupeleke mahali pengine useme si kwangu. Utajua aje?
Haiwezekani.
Sasa Grace aliniambia kwao ni Kiambu. Tukatoka, wakaenda wakapanga mipango yote yenye ilikuwa inafaa kupangwa na wazazi na imesimamiwa na watu wa familia kijiji, wale wazee wakakaa chini na wakafanya nini? Kaenda kaitishwa mali na nikapeana. So Grace akanipeleka kwao. Sasa mtu mwingine kuja kuniambia ni mama Grace, na Grace hajawahi nionyesha yeye, kusema kweli unaweza kubali?
Ngumu.
Ah, niambie tu unaweza kubali.
Ni ngumu. Ila ningetumia kitu inaitwa wisdom kumsikiliza kwanza, kwa sababu yule ni mama mkubwa. Unajua hukutumia wisdom mzee, nitakwambia tu kweli, kwa sababu ulimuita mkora.
My friend, umetaka tena tukosane.
Hapana mzee, mimi naongea ukweli.
Unajua kuniambia si kutumia wa wisdom wakati mimi najua nimeumia. Nimeibiwa pesa yangu. Nimeibiwa nini vyeti vyangu vya shamba, nini title deed zangu wako nazo. Si ndio? Alafu niambie saa hii sasa sikutumia wisdom. Hiyo nini mali nimetoa nimepeana. Uniambie sikutumia wisdom aje?
Okay.
Ungekuwa wewe ungefanya nini?
Mzee, wisdom yenye naongelelea si kwa hiyo pande. Hiyo pande nakubali ulienda hasara. Lakini mahali penye mimi naona ulitumia huku behave vizuri, ungemsikiliza yule mama, maybe akuambie yale ambayo alikuwa nayo. Kwa sababu sometimes kupatia mtu sikio ni ya maana.
Sasa makosa yako ni aukumbuki vile mama hakunisikiza, alikataa kunisalimia. Kitu ya kwanza yeye mwenyewe alikataa. Aliniongelesha, nilimsalimia, alinisalimia. Sasa nilikuwa nataka nimsikize aje?
Hapo nimekuelewa.
Kama yeye mwenyewe anisikizi, kama yeye mwenyewe aniongeleshe, ulikuwa unataka tuongee nini?
Ni vile tu labda mimi kitu naweza mtetea tu kidogo, ni vile tu yeye ni mzazi. Na sometimes wazazi wanakosea.
Hata mimi ni mzazi.
Ni kweli. Na amezeeka kuliko sirika yako.
Nani? Sawa, ni hata akizeeka kuliko mimi, si ni mzazi wangu bado. Kama amenizalia bibi, aje si mzazi wangu.
Ni sawa sawa.
Sana muheshimu, si ati. Sasa okay, nasikia tu ni kama nilimkosea.
Ulimkosea. Kwa hivyo
Sababu si kukubali vile alikuwa ananiambia na si kufanya vile alikuwa anataka. Kwa sababu tungeongea na yeye ile siku na nimuelezee vile kulienda, ndio sasa tukaenda na Grace, lakini sasa na yeye akanipea time yangu. Sasa hapo ndipo kulileta shida.
So umejua aje Grace? Kwa hivyo wewe according to wewe umekuja kuona kweli yule ndio mama ya Grace according to wewe.
Mimi nimeona hivyo. Nimeona hivyo. Nimeona hivyo. Hivyo huyo ni mama Grace.
So wewe ulikuwa unataka tufanye nini sasa?
Nataka uniitie yeye. Umwambie akuje kama itawezekana. Kama atakubali, akuje tuongee na yeye.
Na akikataa?
Sasa akikataa, si itabidi tu tuende kwake.
Unajua kwake?
Mimi sijui, lakini si alikuelezea. Si ako na namba yako atakudirect.
Okay. So unataka kuomba msamaha ndugu yangu?
Nataka kumuelezea vile nimejua.
Nilisikia kuna msemo ati Wameru waombange msamaha, ni kweli?
Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo nayo
Sasa ukikosea mama yako wewe uomba msamaha.
msamaha, okay, siwezi mkosea.
Eh.
Hapana, mama, si hiyo mambo ya kukosana nayo tunaachana.
Si ulikosea huyu mama? Si makosa inatokeanga hivyo. Kwani mtu anajonga akikosea?
Sasa hiyo na sasa tutaongea tuelewane.
Eh.
Eh.
Haya.
Nitamuelezea, najua nikimuelezea tukiongea na yeye kila kitu itakuwa sawa.
Upande mwingine umeongea na Grace.
Sasa sisi alizima simu.
Bado?
Kwa nimemtaja tena.
Mimi nimeulizia tu umefikisha wapi?
Grace, unajua mimi nikimpata hivi nitamua, nitamkatakata hivi kama nyama mguu moja. Ile hasara amenipeleka. Unajua yeye alimaliza shule, kijana wangu alikuwa shule. Hata kijana alienda, hakuna kuendelea na masomo tena. Walienda sijui wako wapi.
So kijana sasa bado wako missing
Walienda na Grace, kwani? Walienda na Grace. Sasa vile nilikuwa na sijui naongea na mama ya kijana namuuliza. Sasa hata mama yake naye alizima simu. Siwezi muongelesha.
na nikuulize, huyu mama ambaye wewe uliongeana na yeye, huyu mama ambaye ulipelekeanga mahari ama hao wazazi, mkoaje na wao?
Aje.
Baada sasa ya kugundua kwamba huyu mama ya Grace sio ule.
Hata yeye tulikuwa tumeongea na yeye jana.
Huyo mama sasa, huyo mwingine.
Si ndio? Analia mtoto wake amepotea, lakini ajui kama mimi najua sasa sio yeye mama Grace.
So unajua ule ni scammer.
Hii, si mimi najua. Mimi okay, ndio nilikuwa nataka uite kama mama Grace atakuja. Sasa ndiye niende nimuonyeshe huyo. Anasema ni mama Grace. Mimi nataka anipatie mali yangu. Nataka ni unaona kama saa hii huyo mama Grace angekuwa hapa, huyo mama saa hii ningekuwa nimefunga.
Hebu niambie ili happen aje ndio uende ukatoe mahari mahali kama huko Kiambu.
Aje.
Hebu tuambie kulienda aje? Kwa sababu mahali popote kunatolewa mahari lazima wazee wakue, maybe chief wakue, watu wote wagundue kwamba huyu mtu ni wa wenyewe na tumempea msichana wetu huku na huyu ni mwanaume mwenye ameoa kwetu.
Sasa ili happen hivi. Mimi tulipendana na Grace. Aya, mimi kwetu nyumbani nilikuwa na bibi. Bibi wangu. So siwezi enda nimwambie baba yangu leo twende unipeleke nikaoe tena. Sababu alienda na akanitolea mali nikaoa bibi. So hawezi nipeleka tena hata ifanyike nini. Baba yangu hawezi enda kwa mtu mwingine kumwambia huyu kijana yangu anataka mali. Anataka bibi. Hawezi. Hiyo ni kitu yenye haiwezekani. Aya, sasa Grace, vile tuliongea na Grace tukapendana, tukakuwa kitu kimoja, tukakuwa tutaenda na yeye alikuwa anaogopa wazazi wake. That is, naona akifanya nini? Sababu yeye alienda na akafanya hiyo maneno.
Where do you think, according to her, do you think Gracie alijua kwamba yani ni kitu alipanga?
Ni kitu alipanga kulingana na vile sasa nimekuambia mimi niko na ofisi yangu ya serikali, nikuache nikwambie, si eti wewe unanionanga tu tukiongea hapa. Unijui. Kuna askari zangu nikipigia, kwanza nikipigia kimeo tu hivi saa hii hapa kimeo. Hapa hata wewe naenda.
Hiyo sina shida na hiyo. Unajua kama uko na askari pia mimi niko na askari wangu.
Ndio nakwambia, unajua
Sio kila mtu anajua ako na connection kivyake mzee.
siko na hiyo si mambo na connection.
Usinitishie. Sasa sina shida na hiyo. Mimi nimeuliza swali. So wewe wakati mzee wako alikataa kukupeleka, wewe ukaamua kutafuta vijana wazee wakupeleke ama namna gani?
Hiyo na si yeye, okay, hapa hujanishika.
Kwa hivyo pia wewe ulitumia corruption.
Baba yangu hajakataa sababu ajui
Oh, so yani wewe uliona atakataa ndio maana huko
niko na bibi mwingine. Si atakataa. Hiyo ni mila na desturi. Baba hawezi kuolea watu wa wanawake wawili. Anakuolea mwanamke mmoja.
hiyo ingine ni wewe ujitafutie.
Hao wengine sasa ni yako.
Niulize, Kimila yenu imeruhusiwa uoe wanawake wawili?
Si hata katiba ya Kenya inakubali.
Kimila yenu. Mimi
Mila yetu inakubali.
katiba inakubali hata 10 kama uko na uwezo.
Mila yetu inakubali.
Kwa hivyo uko sawa.
Mimi niko sawa.
Anyway, so wewe
Mimi niko sawa. Lakini saa hii hata nikipata msichana akitembea tu uchi kwa barabara siwezi ongea naye.
kwa nini
Siwezi. Mwanamke tena hapana.
hautaki bibi tena? Si uko na pesa?
Bibi ni wangu, niko na bibi, mimi niko na bibi saa hii. Ni vile saa hii hayuko nyumbani.
Nako.
Siwezi taka bibi mwingine. Huyo tu. Huyo tu tulianza naye mapema. Huyo ni wangu.
Kwanza umenikumbusha, uliongea na bibi yako mwisho lini?
Huyo sasa, huyo najua najua nitamtafuta. Huyo tu kutoka siku yenye tuliachana hapa nikatoka nikamwacha hapa.
Hamjaongea tena?
Najua hata bado ako kwako. Yeah.
Hapo kwangu ama amenipigia leo akiniuliza mambo na kuhusu wewe na nini.
Ako kwako.
By the way, mzee, wewe ni mzee wa heshima. Yule bibi ni bibi mzuri. Endeni mkae chini malize difference.
Nakwambia siwezi taka bibi mwingine kama si huyo, mimi naishi hivyo.
Kwa hivyo unampenda?
Hata kwa hakuna wakati sikuwa nampenda.
Lakini hujaimpenda kwa sababu mbona umuolee bibi mwingine na hujamwambia? Si ungemwambia mapema maybe unajua kuambia mtu sio mbaya, imaanisha atakuchapa. Si yule ni mke wako.
Wapi hapo uelewi? Kuoa bibi mwingine, kuoa bibi wawili ama watatu si kumaanisha upendi huyo mwingine alikuwa.
Anyway.
Hapana. Kuoa ni kazi ya mwanaume.
Kwa hiyo ni kazi ya mwanaume.
Kuoa ni kazi ya mwanaume.
Na kuolewa ni kazi ya mwanamke.
Hapana. Mwanamke ni mwanaume mmoja.
Acha nipigie huyu madam nione kama nitampata. Lakini sasa vile ulimwongelesha last time sijui kama atachukua. Hello.
Eh,
Habari yako mam?
habari sana.
Unaendelea aje?
Na mimi niko mzima sana, nashukuru Mungu.
Amen, amen, amen. Sasa ulirudi Murang'a ama bado uko Nairobi?
Eh, bado niko Nairobi, najua sijapata mtoto yangu.
Eh.
Ninashughulika tu kuangalia vile nitampata kwa katika stesheni za polisi huku.
Okay.
Eh,
Sasa ningekuomba kwa kuna kitu imefanyika hapa
wapi huko?
kwa ofisi yangu
Eh, mahali ulikuwa umeniita.
the other time.
Eh,
Huyu yule mzee ambaye walikuwa na yeye yule mwenye mlikosana last time
eh, huyo mzee alinitusi sana.
huyo ako hapa, lakini amesema this time round ako na kitu mzuri anataka kukuambia.
Eh, eh, akakuja na mtoto yangu.
Hapo sijajua, labda yeye mwenyewe akuambie koza ako hapa na nakusikia,
Eh, eh,
lakini wacha nimpe simu muongee.
Mwambie tu akuje, mwambie tu akuje.
oh,
Ni kama anakuogopa.
eh,
Fanya hivi, kama itawezekana, sijui kama itawezekana, lakini kama itawezekana, naomba tu uweze kufika hapo kwa ofisi
eh, mm.
Mwambie akuje na msimamia.
yangu. Eh?
Mwambie akuje na msimamia.
Hata tumekuja hapa karibu tuko kwa hoteli fulani hapa tunakunywa kachai na ofisa mkubwa wa DCI hii ya mahali karibu na ofisi yako.
Eh.
Eh,
Oh, uko mbali?
eh,
Uko mbali na ofisi yangu?
niko mbali, niko hapa tu karibu.
Oh, basi ni sawa. Juu niko tu hapa kwa ofisi.
Eh,
Itakuwa mzuri, utakuwa umefanya mzuri sana kama utakuja tafadhali.
okay.
Mwambie achukue Uber, nalipa.
Sasa
Huyu mzee amesema uchukue ile wanaita Uber ya ile taxi uingie ukuje.
eh,
Mwambie akuje.
Atalipa.
niko na gari yangu, sitaki kusaidiwa.
Sawa sawa basi. Haya, weko.
Gari yangu.
Haya, asante sana.
Ah.
Mama ameleta shida mzee. Wewe uliongelesha mama vibaya, hataki hata kupanda gari yako. Eh?
Ah.
Eh?
Hapana.
Sasa wewe akifika hapa usitoe fujo tena.
Sina Sina fujo. Hata hiyo siku nakwambia sikuwa na mimi sikuwa na fujo na yeye. Ile kitu nilikuwa nataka tu, nilikuwa na Yaani unaona vile watu wanaelewanangwa kitu moja. Kama saa hii kama sijaenda hivi ndani mpaka nikapata ukweli, hata saa hii singeongea na yeye. Sababu kama tusikizane hakuna haina maana. Haina maana. Lakini saa hii kama nimejua ukweli na mimi mwenyewe nimefuatilia. Wewe unajua security iko hapa nje? Kama unasikia hiyo?
Nini hiyo?
Unajua security niko nayo hapa nje?
Sijaona bado, mimi nimeingia nikiwa hapa ndani.
Au uko hapo ndani hauwezi ona.
Uko na security?
Sasa nilikuwa ni okay, nataka tuonane na yeye ndio tusuluhishe hiyo maneno.
Sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Leo tunakunywa soda gani?
Unakunywa tu soda yote yenye unataka.
Utalipa eh?
Mimi nalipa kila kitu.
Mzee wangu.
Usiogope, usiogope.
Tuko na mzee hapa, tumekuwa na mzee hapa my people. Na sijui kama tutasubiri mpaka mama afike, lakini amesema hayuko mbali sana. So, karibuni sana. Tuendelee kuwa pamoja. So, is your director, Director J. Thank you for tuning in. One Kenya, one love.